Naitwa Kabula Uza Mihayo. Kazi yangu ni mganga wa tiba asilia. Napatikana kijiji cha Majengo, Lola. Mimi chanzo changu niliugua tu. Nilipougua baadaye nikaanza kuonyeshwa miti. Nikiwa nikilala naona miti. Basi wakafanya mila, walipomaliza mila ndio nikaanza kusaidia watu. Nimeanza kuugua mwaka 99. Kazi nilianza hiyo 99. Naumwa miguu, mikono, shingo ilipinda, nikageuka nikawa natembea na nimeangalia nyuma. Ana walifanya tu mila wazazi, ndio nikaanza kazi. Sikwenda kwa mtu kufundishwa dawa. Natumia miti shamba kuwatibu watu. Akija mtu mgonjwa anasema naumwa, namwangalia namuona kwamba anaumwa. Naenda porini kuchimba dawa. Mimi nilipenda tu. Naweza kukuta hata wenyeji wa kichwani waliniongoza kuja huku. Nilipenda tu mazingira, kaja kukaa huko. Kwanza ugonjwa nao udharau hata kuutibu, wale watu wanaopata kichaa cha kukimbia na wakaribisha tu waje watibiwe. Nakuja wale watu wanaopoa mwili, ana ganzi mwili wote, dawa naifahamu. Wamama wanaotafuta uzazi nawasaidia. Wanaoumwa tu miguu ya kawaida ya kuwaka moto na watibu. Magonjwa mbalimbali nafahamu natibu. Mimi dawa ya kisukari naifahamu na watibu. Na wale wa kutoka migongo, nashangaa naenda choo mgongo natoka na watibu. Na saizi wapo hata hapa nyumbani, mkitaka kuwauliza watasema mimi kweli huwa natoka mgongo. Hata wale wa kukimbia, hata wale wa kisukari wapo. Na ugonjwa wa moyo unakuta moyo unanyonga, unalipuka, hata ukimbia. Wa kwanza ni mama yangu mzazi, alikuwa anahangaika, ametembea hospitali huku na huku, namwambia mama, huo ni moyo, kunywa dawa za mitishamba. Maana yeye ameokoka ni msabato, akawa anakataa kunywa dawa. Bana mbandika akapona, na saizi yupo. Ila sasa nakuta familia inakataa, nasema hapana. Wanasema hapana. Nasema niendelee tu na hii kazi. Wakina kaka, wakina shangazi wanasema na wewe Mungu alikuchagua kufanya hii kazi, fanya. Ila uwaga nakumbuka kwamba nafadhali niokoke. Nikiteseka sana na wagonjwa mpaka nafika mwafaka naona kama vile nateseka. Nakuta familia inakataa, hata jamii inasema hapana. Na nimewahi kuokoka, nami nilienda Sabato na mama. Nilisali kama miezi miwili, lakini familia ikaandamana na wanakijiji wa hapa akasema hapana. Nilivunja mabangili yote ya mila nikatupa. Lakini baadaye nikarudi, nilitupa dawa zote, kaacha kuchimba. Nikawa namsukumia mdogo wangu kuwachimbia dawa, watu waliendelea kuja. Mimi naenda kanisani, watu wanaendelea tu kuja. Namwambia mdogo wangu wachimbie dawa, anawachimbia. Maana hata nikisoma Biblia kule kule inaniambia kwamba akija mtu hao ameumwa nyoka, nikikataa kumpa dawa nitakuwa nina dhambi. Nilikuwa namuelekeza kwa wachimbie dawa fulani, huyu hapa mimi siwezi. Anaenda anawachimbia na wanaendelea kupona. Familia iliendelea kujaa kipindi kile nilisema kwamba mimi nimeacha miti. Walijaa sana wagonjwa, kama vile Mungu alipanga kwamba walete tena wagonjwa. Walijaa sana sana. Basi baadaye na mimi nikawa nalala najiuliza, hivi kweli hao watu mimi nimesitisha hii tiba na wameona kabisa nimepata ubatizo, lakini watu wanajaa, wanatoka Mwanza, wanatoka wapi? Basi labda Mungu akaniandaa tu hii kazi. Nikarudi mpaka leo kwamba mama naleta zawadi hii. Anaumwa miguu gharama yake ni shilingi 2000, ila akipona anakuja mwenyewe. Hawa wakutafuta uzazi wenyewe sichangishiki hata hela yoyote. Mimi naishukuru serikali kutufanyia mazingira sawa. Tunafanya kazi zetu hizi za kutibu watu vizuri. Mama anatulea vizuri, Mama Samia. Tunaishi vizuri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watendaji wetu tuko nao vizuri vizuri kabisa, jamii yote. Nashukuru.
Tunyanyaswi na mtu, ila zamani tulikuwa tunanyanyaswa waganga kila siku, mara nini mara nini, lakini sasa hivi namshukuru mama, nchi ameipanga vizuri, hakuna usumbufu. Mimi nilijaza fomu, nikaenda moja kwa moja kwenye kijiji changu nikajaza fomu, nikaenda kata nikapewa fomu, nikaenda wilayani kwa mganga mkuu, tukakaa semina, tukafundishwa namna ya kutibu watu, basi nikapewa leseni. Namshukuru Mungu. Mimi nawashukuru waandishi wa habari kuja kunitembelea kwangu. Tuna matatizo huku kijijini mengi yanayojitokeza, wawe karibu kutupitia, kututembelea. Mwenye shida ataeleza. Na mimi nasema kwamba nawashukuru sana kunitembelea, mmenifariji vizuri. Karibu tena.
Bana banyalali bagobekea helwa babo batutinya eliteu bageu sana balenja babanyalali kikona namanu na kubegeke yopano tuwadebina luboneke nugulusa bugulama luboneke noimoto yangalama nugamina do weka kikona banyalali hey. Ulagadabi yani unaelewekeke sipingwi na mtu, najipinga mwenyewe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.